Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu yangu, leo nataka nikufunze kitu katika vitu vikubwa ambavyo hupaswi kuvikosa. Chukua hii. Jambo hili maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walilitumia, mawalii wa Mwenyezi Mungu walilitumia na wakapata majibu ya haraka mno. Hata mimi mwenyewe binafsi kuna nyakati nililitumia na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinipa majibu ya haraka, majibu ya tit for tat. Salatu ala nabii hii, Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi, hiyo hiyo salatu ala nabii. Sikiliza, katika amali zote ambazo tumeamrishwa kufanya sisi, kuswali, kutoa zaka, kwenda hija na kadhalika, amali hizo zote Mwenyezi Mungu hazifanyi na wala hashiriki katika ufanyaji wake, isipokuwa amali ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe amethibitisha katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi, ukiwa una jambo lako muhimu sana, una jambo lako ambalo linahitaji majibu ya haraka, yani una ile emergency imekutokea, hujui ufanye nini, muda hautoshi, muda ni mchache, hujui sasa ufanyeje ili ile jambo liweze kutatuka, na una uhakika kwamba lisipotatuka utaharibikiwa, mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 123 au zaidi, isipungue idadi hiyo, mara 123 au zaidi, mswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi. Ukiweza zaidi ya hapo kheri, ukishindwa fanya hayo maneno niliyokuambia, halafu tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu unalota. Wallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah jambo lako litatatuka.